Watu wengi vitu vyao haviendi, vinakufa kwa sababu ya yale ambayo wanayakiri kwenye vinywa vyao. Kinywa kinaumba. Yaani maisha ulionayo ni matokeo ya yale ambayo waliyakiri waliokutangulia. Aidha ni mababu na mabibi ambao hujawahi kuwaona, aidha ni wazazi wako, ndio matokeo umefika mpaka hapo ulipofika. Huwezi kuwa mtu bora mzuri kama hauna system ya uzuri. Waliokutangulia walikiri nini kwenye vinywa vyao kwa miungu yao? Waliongea nini kwa mizimu? Waliongea nini kwa madhabahu zao? Waliongea nini kwenye milima ya Mungu? Walizungumza nini kwenye milima ya kishetani? Yale ambayo waliyazungumza ndio yanabeba kizazi na kizazi. Kama walizungumza kwamba kizazi chetu ama ukoo wetu hapata kuwepo na mtu yoyote atakuwa maskini, lile neno linafuatilia vizazi na vizazi. Ndio maana wiki iliyopita nilisema kila mmoja ajue kukiri mazuri, ajue kutamka mema, ajue kutamka utajiri, ajue kutamka afya, ajue kutamka maisha mazuri kwenye kinywa chake, ile yale anayoyatamka kama hatakuja kuyaishi yeye, basi kizazi chake kijacho kije kuja kuyaishi. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini kama unakiri mabaya, unakiri kushindwa, maana yake wewe utaishi maisha ya kushindwa, na kizazi chako pia yale maneno watateswa ama watateseka katika hayo maneno. Yanaumba. Na nikasema wiki iliyopita kwamba kwa nini maneno yetu yanaumba? Kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa na chembe chembe za uungu. Ndani yetu Mungu ametupa uungu. Ndio maana Mungu anasema baba na mama ni miungu yetu wa pili, kwa sababu wameshiriki katika hali ya uzao. Kwa ni Mungu wa pili. Na ndio maana Mwanzo anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Sema amen. Kuna vitu ambavyo tunamfanana na Mungu sana katika matamshi na maneno yetu. Na ndio maana Mungu wakati anaumba mbingu na nchi, katika Ebrania 11 anasema ile 3 kwamba alitamka neno akasema na iwe anga, ikawa anga. Sema amen. Anasema alitamka nini? Ni neno. Na sisi vile vile yale ambayo tunajitamkia yanaumba. Na ndio maana katika Mithali 18 anasema uzima na mauti upo katika nguvu ya kinywa chetu. Unakuwa ni mtu unayetamkia nini? Unakuwa ni mtu ambaye mara nyingi unaongea nini? Unakuwa ni mtu ambaye mara nyingi unakiri nini? Yale unayoyakiri kila siku ndo hayo yanakufuatilia, ndo hayo utayaishi, ndo hayo utayatembelea. Ukisema mimi sitakuwa hivi, mimi nimewahi kuwashauri, kuwashuhudia. Nilipomaliza form 4, baba yangu mzazi aliniambia, sema amen.
Amen.
Akaniambia kuna mtu huku anataka uende askari magereza, sema amen, na kuomba mwanangu, ni nafasi ya bure kabisa.
Amen.
Nikamwambia baba, ndoto yangu mimi sio hiyo. Akasema mtoto wewe, mbona yani wenzako wamefurahi, wewe unachukia, wakati ndo ametupenda, ameipenda hii familia, amesema angalau tuende, alafu nakataa. Nikamwambia mzee, nisikilize, waambie wengine, sio mimi. Mimi sio askari magereza. Sema amen. Akasema mtoto, angalia mtoto wa fulani alichukuliwa, sasa ni askari magereza. Nikamwambia ni yeye, sio mimi. Mimi nina ndoto yangu, mimi nina maisha yangu, mimi nina maono yangu, mimi nina picha yangu. Sitakuwa askari magereza.
Uaskari magereza ni mzuri, tena una faida, lakini mimi nikasema hapana, nilikuwa na namna yangu ambayo najitamkia. Nisikize vizuri.
Amen.
Wengi mnashinda kupiga hatua kwa sababu ya mashaka. Mnakiri udhaifu baada ya ushindi, mnakiri kushinda baada ya kushinda, mnakiri umaskini kutokana na mazingira yenu mlikotoka, mnashinda kukiri utajiri.
Amina.
Tengeneza picha kwenye kinywa chako, yale unayoyatamka yanatoka ndani, yanaumba. Katika ulimwengu wa roho kuna roho zinazofuatilia maneno yako. Unakiri nini? Sema amen.
Amen.
Unaongea nini? Kipindi cha nyuma nilikuwa nawaambia watendakazi hapa, nikasema lazima tuwe na gari ya matangazo na kanisa. Kukodi keri hizi, ni gharama kubwa. Kitu kimchukua keri 50,000, 50,000. Tukiweka mafuta yetu tulikuwa tunatumia 20,000 kwa raundi zetu za matangazo. Wakasema baba, Mungu atusaidie. Wakati mwingine unaongea vitu ni vigumu afu huna hela wakati huo. Lakini Mungu ana njia zake.
Amen.
Leo ipo hapo nje keri. Pigia Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Kwa nini? Tunakiri ushindi. Wengi mnakiri kushindwa. Anasemaje Misa?
Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21 na kuendelea.
Anasemaje?
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao watakula matunda yake. Apataye mke.
Sikia vizuri.
Amen.
Yako matunda ama faida ya ukiri wako, maneno yako.
Amen.
Maneno yako yanaweza ya kufanya upate hasara ama upate faida. Mtu yoyote ambaye ana maneno ya mazuri ni mtu mwenye faida. Mtu yeyote aliye na maneno mabovu ni mtu wa hasara.
Amen.
Yako matunda yanayopatikanika na nini? Na maneno.
Amen.
Haya matunda yataamua wewe unakiri nini. Imani yako unakiri nini? Kile utakachokikiri ndio kitaleta matokeo, aidha matokeo chanya au matokeo hasi. Nisikize vizuri. Sema maneno.
Amen.
Kuna watu kwenye Biblia walikataliwa. Walikuwa wanaitwa Wamoabu. Sema amen. Wamoabu walifanyaje? Walikataliwa. Yalitamkwa maneno kwa Moabu kwamba Moabu hawataingia kwenye nyumba ya Bwana katika vizazi vyao tangu cha kwanza mpaka kizazi cha 10. Hivi imagine kama ni neno tulitamka, lakini ile roho iliwatesa Moabu. Walikuwa wakiona watu wa Mungu hawapendi, wanachukia. Ukimuona mtu anachukia watumishi wa Mungu, ana roho ya Moabu. Ni maneno yalimtamkia wachawi kwamba asiwe sehemu ya ile baraka, asiwe sehemu ya ile faida, ili angamize maisha yake. Hii roho ilikuwepo vizazi na vizazi kwa sababu ya kosa la Wamoabu waliolifanya. Unaweza kukuta mtu anaingia kanisani, kesho tena anaondoka kanisani, hatulii kanisani, anapeperuka kama mimi nimeacha kanisa. Sio yeye, ni yale maneno litamka kwenye madhabahu kwamba sisi kizazi chetu, ukoo wetu sio watu wa Mungu. Hasa umeibuka wewe ndio mtumishi wa Mungu, watakuacha? Unashangaa, kuna roho ya kumpenda Mungu inakuja, kuna roho ya kumchukia Mungu inakuja, kuna roho ya kupenda madhabahu inakuja, kuna roho ya kuchukia madhabahu inakuja, kuna roho ya kwenda kwa Mungu inakuja, kuna roho ya kutokwenda kwa Mungu inakuja. Sio wewe, yako maneno alitamka leo lazima kuachie kwa Familia ulikotoka ni familia aina gani? Unasema kuanzia leo nimeokoka, nampenda Mungu, nitakuwa mtu wa ibada, nitapenda ibada, naachana mambo ya dunia, naachana mambo ya ulimwengu, najiachilia kwa Bwana, nitampenda Mungu. Sema amen. Unaabudu kawiki kamwezi, unashangaa roho ya kurudisha duniani tena imekurudia kwa kasi, unarudi tena duniani tu, unasema basi tu, lakini kanisani nilikuwa naendaendaga hivyo nikipata muda. Hiyo ni roho ya maneno ya kichawi, lazima leo yakuachie, lazima leo yavunjike. Hiyo agano lazima leo tuivunje. Haijalishi waliokunenea walikufa, leo litavunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nilisema hata wachawi wakikuroga hawakurogi kibubububu, wanatamka maneno, wanasema huyu hatazaa, huyu hatakuwa na furaha kamwe, huyu hatakuwa na furaha. Tumekataa ndoa yake, hawezi kuwa na furaha. Tumekataa hawezi kuwa na amani. Tumekataa hata kuja kumiliki fedha, akishika ile itapotea. Sinaongea nini? Wamekutamkia. Mama mmoja alimwambia mtoto wake, wewe nitaona kama utazaa, maana umenitesa sana, najuta hata kukuzaa, najuta. Mtoto akaolewa hapati mimba, ameolewa na hapati mimba, ameenda kanisani, mtumishi anamwambia wewe, kila nikikuombea namuona mama yako. Na jinsi walokole walivyo washenzi, inafika hatua anaona wanataka kumwambia mama, mama ni mchawi, kwa sababu amekuambia namuona mama yako. Mama ni mchawi. Mama sio mchawi, ila ana maneno ya kichawi. Kwa sababu alishiriki baraka za uungu kwako, yale maneno yanayotamka kwako yanaumba. Yule binti akampigia mama yake simu, akamwambia, mama, naomba unisamehe. Mama akamwambia, mwanangu, hujawahi kunikosea. Akamwambia, hapana mama, naomba unisamehe. Akamwambia, mama, hapana, hujawahi kunikosea. Akasema, mama, naomba unisamehe kama nilikukosea kwenye ubinti wangu, usichana wangu, nilikukosea, naomba unisamehe. Mama akasema, ni kweli mwanangu, ulinisumbua sana, nilikutamkia maneno mengine mabaya. Wakaanza kulia wote kwenye simu. Ndani ya muda mfupi yule mtoto akapata watoto. Yule binti, pigie Yesu makofi. Kwa nini alipata watoto? Ulikuwa ni uchawi wa maneno.
Amina.
Mama sio mchawi, ila ana kinywa cha kichawi. Uchawi mpaka uwe na, mpaka sio mpaka uwe na maungo, uwe na madawadawa. Uchawi sio mpaka ujipake majivu usoni, mpaka ujichore chore, uvae nguo nyekundu, sijui na kaniki ndio uitwe mchawi. No, unaweza ukawa mchawi zaidi ya yule aliyevaa makaniki, zaidi ya yule aliyejichora machaka, kwa sababu ya maneno yako.
Amina.
Sema amen. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen upone. Leo tunafuta maneno yote ya kichawi kwa jina la Yesu. Kila aliyekutamkia mabaya, leo nakutamkia baraka kwa jina la Yesu. Leo nakutamkia kuinuliwa kwa jina la Yesu. Leo nakutamkia baraka kwa jina la Yesu. Haijalishi ni nani amekulaani, leo mimi nakubariki. Haijalishi ni wazazi wamekulaani, leo mimi nakubariki. Haijalishi ni mizimu imekulaani, leo Roho wa Bwana anakubariki. Unasema natumia nguvu kubwa kutafuta maisha, lakini mbona sioni? Hapana, ni kwa sababu ya maneno yanayokufuatilia. Ni maneno aina gani? Maneno yanayokulinda, maneno yanasafirisha mapepo, yanafuatiliwa na mapepo.
Yako mapepo katika ulimwengu wa roho na wako malaika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema amen. Wako malaika wachafu, wako malaika nini? Wazuri wa Mungu, wako malaika wa shetani, wako malaika wa Mungu. Sema amen. Na ndio maana Biblia inakwambia paitokea vita kati ya malaika mkuu Gabrieli, sijui Mikaeli pamoja na malaika zake, na shetani pamoja na malaika zake. Maana shetani naye ana malaika zake na Mungu naye ana malaika zake. Vita zikapigwa. Kwa maneno yanafuatiliwa na mapepo katika ulimwengu wa roho, au na roho mzuri katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unapokuwa unatembea, kazi ya yale mapepo ni kufuatilia usitoke nje ya yale maneno uliyotamkiwa. Nisikilize, waje watu watatu hapa. Alafu ni Harriet ametamkiwa maneno ya kifamilia, ukoo wao, miungu yao ilishasema kwamba kwetu hakuna watumishi, hatuwezi tukaokoka tukaacha kufuata mila na desturi za ukoo wetu. Lazima vizazi vyetu vije vifuate mila na desturi zetu. Haya mambo waliotuletea wazungu ya injili, si wokovu, ulokole, hatuyataki kwenye ukoo wetu. Wameenda makaburini, wametoa sadaka, wamemwaga damu na mapombe, wametamka maneno kwenye ile madhabahu kwamba sisi ukoo wa kina nani, wametamka maneno, sisi ukoo wa kina Mkishi, kuanzia leo maisha yetu yatalindwa na wazee waliokufa. Hakuna yeyote ambaye atakengeuka, na yeyote akikengeuka maisha yake yawe magumu, biashara zisiende, asije kadumu kwenye ndoa, asije kafanikiwa, kwa sababu akifanikiwa ataharibu utamaduni wetu na mila zetu za kina Mkishi. Kwa hiyo basi sisi kama ukoo tumekataa ulokole, tumekataa uchamungu, tumekataa ibada za kizungu. Aka kabinti akajui kameokoka, kameanza kuimba kwaya, kanashangaa kanaimba kwaya, mara kuna roho ya hasira inaingia, kanaanza kumchukia mwalimu. Sema amen. Anakuja akalimba anamchukia mwalimu. Ni hizi roho, twende. Njoo, njoo. Njoo ni huku. Vipi? Kaa huko. Kaa huko. Ndio maana kuna muda mwingine ukitembea unahisi kama kuna watu wako pembeni yako, ukitazama hakuna. Unahisi kama kuna mtu ukitazama hayupo. Huyu binti anapotembea, kazi ya haya mapepo ni kumfuatilia huyu binti yale maneno ambayo itamka kwenye ile madhabahu, huyu binti asikiuke, asiende tofauti. Sema amen. Endelea kutembea binti. Anaenda kanisani, yako nyuma yake. Yako nyuma yake. Binti anaimba kwaya. Mwalimu anamfundisha. Binti anajikuta bila kupenda, bila kuelewa. Asili inaibuka kumchukia mwalimu wake. Anakasirika. Anakwambia bora mimi nifanyeje? Nisiimbe kwaya. Sio yeye, ni kazi ya yeye mapepo ni kumrudisha binti nyuma na kuchafua moyo wake. Binti anasema leo nataka niombe usiku. Twende uombe. Haya mapepo yanampuliza. La, umechoka. La, umechoka. Binti anasema mbona napenda kuomba? Mbona napenda niombe? Mbona sisikii nguvu ya maombi? Ni haya mapepo hayapendi aombe, kwa sababu haya mapepo yametumwa kufuatilia maisha ya binti vile ambavyo wazee walisema. Nisikize vizuri. Huyu binti anasema haina shida, anaolewa, anapata mume. Sema amen.
Mwekee asiyeoa, simwekee mfano aliyeoa. Anaoa, anamkuta mwanao blaza, anapata uchumba. Mapepo mizimu walisema yeyote atakayekiuka matakwa ya wazee asije akadumu kwenye ndoa. Ndoa ya binti itasapotiwa na mapepo au na miko ya ukoo, itasapotiwa na wale wazee waliokufa. Ndo maneno waliojiwekea. Huyu binti ameokoka, mapepo hayawezi kufurahia huyu binti akaoana na huyu kijana, kwa sababu akioana na huyu kijana itaonyesha kwamba Mungu aliyemkimbilia ni mkubwa kuliko nani? Miungu ile. Kwa kazi ya mapepo ni kuuchafua moyo wa binti, anaanza kumjibu kijana vibaya. Wapo kwenye uchumba, huyu binti itakiwa olewe, haya mapepo anasema uolewe, tumetumwa. Ndio maana muda mwingine unamwombea mtu, pepo anasema nimetumwa, sitoki, sitoki, toka, ninakwambia sitoki, toka, nakwambia wewe nani unanitoa, sitoki. Kwa lazima huu ni wetu. Huyu binti kwa sababu hajasimama vizuri rohoni na hajashughulikia kuvunja agano la ukoo, bado ana mahusiano na familia, bado ana mahusiano na ukoo. Sizungumzi mahusiano haya ya ubinadamu, nazungumza mahusiano yale katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bado huyu binti hajavunja yale mahusiano, bado yana nguvu kwake. Huyu binti ataishi kanisani, lakini hatapokea vitu vya kanisa, kwa sababu haya mapepo hajaondoka kwenye maisha yake, bado na nguvu. Huyu kijana anataka kumwoa, kijana anaahirisha, anaanza kumwona binti hafai, anaanza kumwona binti haeleweki, anaanza kuona binti haeleweki, anasema kuanzia leo nafanyaje na kuacha.
Amen.
Kijana anaondoka, binti anabaki anasema haina shida, sina mimi, sina binti. Binti anakwenda mwanaume mwingine, anajikuta anakosana vile vile, anaona mwingine anakosana vile vile, anakosana vile vile. Ni hizi roho hajazishughulikia. Na ndio maana Bible nasema wakati Gideon ameshikwa chini ya mwaloni, haikuwa ndani ya uwezo wa Gideon, ilikuwa ndani ya uwezo wa Mungu ili ashughulikie maisha nani ya Gideon. Gideon ilibidi aelewe maisha ya Mungu vile Mungu anavyotaka, asikubaliane na maisha kuendelea kuishi mpaka ashughulikie kwanza roho za kifamilia. Mungu anamwambia Gideon, anamwambia vunja madhabahu ya baba yako, maanake vunja mahusiano uliokuwa nayo baina ya wewe na miungu ya waliokuzaa. Kila mmoja hapa ana miungu waliomzaa na ana maneno waliojitamkia vile ambavyo hiyo familia ama huo ukoo vile unavyokuwa. Naomba mnielewe vizuri. Tunafuatilia maisha ya huyu. Huyu binti amezaa, huyu mama amezaa mtoto, ameibuka. Ambia mama, nataka nikununulie gari. Mama, nataka nikununulie gari. Ununulie nini? Gari. Asante mwanangu. Huyo anamwambia asante mwanangu. Anaongea naye. Ile mtoto lazima afe. Kwa vyovyote vile. Kama hakuna anayejua kushughulikia yale maneno yaondoke. Kwa sababu hizi roho kadri ambao anakuwa na nguvu huyu, hizi roho ndo zinapata nguvu zaidi ya kumwangamiza. Na siku zote agano linakuwa na nguvu pindi aliyeweka agano amekufa. Sinaongea na mtu? Ndio inakuwa na nguvu. Pindi aliyeweka agano akifa, ndio inakuwa na nguvu. Kwa unakuta maneno akali anakwenda kuvunja yale maneno, ndio vita inaongezeka. Hata unaporudi nyuma ndipo anakuangusha kudondosha. Hujawahi kuona kwenye familia, sema amen, inaibuka mtu, haleluya, ana kahela kidogo, unakuta baadaye hadumu. Hadumu kwa chochote, haongezeki kwa chochote. Kwa nini? Haya mapepo yaondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo